Hii ni Mtoro TV.
Na neno dua kama wanavyosema ahlul ilm kwamba linakuja katika Qur'ani neno hili likiwa na maana nyingi tofauti tofauti. Sio kila mahala ilipokuja neno dua ikawa na maana ya dua, ina maana tofauti tofauti kulingana na muktadha wa lilipotoka neno hilo, Allah anakusudia nini katika maana ya matumizi ya neno hilo. Al-Imamu Al-Qushairi rahmatullahi ta'ala alayhi akasema kwamba katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neno dua limekuja katika maana 8 takriban. Jaa fi al-Quran ad-du'a bimaana al-ibada, katika Qur'ani limetumika neno dua kwa maana ya ibada. Aya ya Qur'ani inayosema wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka, wala tad'u, na wala usimwabudu, ni fi'li tad'u min ad-da'wa ad-du'a, wala tad'u, na wala usiabudu, min duni llah, yoyote asiyekuwa Allah, ma la yanfa'uka wala yadhurruka, kile ambacho hakitakunufaisha wala hakitakudhuru. Kwamba usikiabudu, usiabudu lisanamu, usiabudu mzimu. Wale watu mfano wa Wazaramu wakinasia huko wana vibanda vibanda vile wanaviita mwanambago, sawa, vinyamkera, vibanda vibanda tu hivi, mtu anavitengeneza tengeneza, anaweka chungu katikati, anaweka nafaka nafaka pale. Ikifika wakati wa shida anaenda anamwambia mwanambago, ndo mie nimekuja hivyo na matatizo yangu, mwenenu huyu kaja mambo yake yaendi huko, anarusharusha vimchele. Ah, sasa mchele unafanya nini bwana? Yaani mchele unakusaidia nini kufungua shida zako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tad'u, ametumia neno tad'u bimaana wala ta'bud, na wala usimwabudu, min duni llah, kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, usikiabudu ma, kitu chochote, la yanfa'uka wala yadhurruk, ambacho hakina sifa ya kukunufaisha wala hakina sifa ya kukudhuru, masanamu, mizimu na vinginevyo vyote. Hata kama utaitakidi vinanufaisha, lakini kihakika havinufaishi, havinufaishi, na kwa hakika havidhuru. Mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Rab, mimi nimejikabidhi kwako, mila, jadi, nini vyote achana navyo. Ni Allah pekee Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeweza kukunufaisha na kukudhuru. Kwa hiyo limetumika neno dawa au dua kwa maana al-ibada. Lakini pia katika Qur'an limekuja neno dua kwa maana al-isti'ana, kutaka msaada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema siku ya Kiyama kuwaambia wale mushrikin waliokuwa wakiabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikifika siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia wakati anataka kuwaadhibu, ud'u shuhadaakum, sasa takeni msaada kwa ile miungu yenu mliokuwa mnaiabudu kule duniani. Kule si mlikuwa na mwanambago kule, mlikuwa na vinyamkera kule, kule mlikuwa na mizimu yenu ya kwenu, Kolelo sijui wapi, kila watu wana mizimu yao. Ha? Mlikuwa mnaabudu ile miungu yenu. Ud'u shuhadaakum, sasa ni wakati sasa iombeni hiyo miungu yenu mliokuwa mkiomba kule, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli kwamba Hawa miungu mlikuwa mnaona wa kweli wanasaidia, wananufaisha, wanaondoa madhara. Sasa leo waombeni waweze kuwanusuru na madhara yale ambayo yanaweza kutokea katika moto huo Jahannam. Jibu kwamba hakutakuwa na huo uwezekano. Kwa hiyo imetumika neno da'wa au dua kwa maana ya al-isti'ana, kutaka msaada. Lakini pia dua imekuja kwa maana sual, maombi. Sasa yale ambayo watu wananyanyua mikono wanamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum, katika hii aya, niombeni nami nitawajibu. Hapa dua imekuja kwa maana ya talab au sual, maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia imekuja da'wa au dua kwa maana ya alqaulu, ni maneno. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kuwaelezea watu wa peponi kwamba peponi watu wema watakapoingia katika pepo ya Allah, maneno yao itakuwa subhanaka allahumma wa tahiyatuhum salam. Subhanaka allahumma, maneno yao itakuwa ni tasbihi na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum salam, kwamba utakasifu ni wa Allah. Da'wahum, maneno yao, sio kwa maana ya dua. Da'wahum fiha, maneno yao watakayokuwa wakiyasema katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni subhanaka allahumma, kusema utakasifu ni wako ewe Mola wetu wa haki. Wa minha an-nida, lakini pia neno da'wa au dua linatumika katika Qur'ani kwa maana ya an-nida, wito, kuita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yad'ukum, ile siku ambayo Allah atawaita nyinyi. Dua kwa maana ya an-nida. Kwa hiyo neno dua limekuja katika Qur'ani likiwa na maana nyingi sana. Katika moja ya hizo maana ambazo tunazikusudia katika mlango huu ni ad-dua kwa maana ya maombi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Aya hii wanachuoni wamekuja na kauli mbili katika tafsiri ya neno ud'uni. Wapo waliosema maana ud'uni maana yake ni hiyo hiyo ya asili iliyopo, maana ya dhahiri iliyopo. Ud'uni bimaana isaluni, niombeni, kwamba kama lilivyo neno na maana yake ni hiyo hiyo, halina maana, halihitaji kulifanyia taawili, kulibadili maana. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitajibu maombi yenu. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ya ahlul ilmu wakasema kwamba maana ya neno la Allah subhanahu wa ta'ala ud'uni ay ubuduni, niabuduni mimi, sio niombeni. Dua kwa maana al-ibada, kufanya ibada. Allah anasema ud'uni, niabuduni mimi, astajib lakum, nitawapa malipo ya ibada mnazozifanya kwangu. Waliosema maneno haya wakaongeza vikorombwezo vya kufanya kwamba ili neno lao liwe sahihi sana. Wakasema hata neno lenyewe, hii aya yenyewe inajifafanua kwa mbele huko. Aya hii Mwenyezi Mungu mbele anaendelea kusema walladhina yad'una walladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwamba Mwenyezi Mungu anapambanua alladhina yastakbiruna an ibadati, huku mwisho kataja kabisa neno ibada, wale ambao wanafanya kibri na kukataa kuniabudu mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, Wataingia motoni siku ya Kiyama hali ya kuwa ni madhalili kabisa. Kwa hiyo ud'uni maana ubuduni, niabuduni mimi na wala msiabudu kitu kingine. Mkiniabudu mimi nitawalipa thawabu za kukuingizeni peponi, na wale wanaopinga kuniabudu siku ya Kiyama nitawaingiza katika moto.
Hii ni Mtoro TV.